Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nafikiri ametenda. Kila mmoja alikuwa shuhuda, mechi ilikuwa ngumu first half, lakini second half mwalimu naamini kwamba amekwenda kubadilisha mchezo, tumekwenda kupambana, tumepata matokeo ambayo yanatoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Kwetu sisi kama mashabiki tunafurahi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kubwa tunawapongeza wachezaji wetu, wamejitoa kwenye jasho na damu kuipambania Simba, alhamdulillah.
Ilikuwa mechi ngumu kwa kiasi gani? Dodoma ni kama mwanzoni walitaka kufanya jambo lao.
Yes, tulizungumza na waandishi wa habari mapema, tuliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu. Dodoma wamekuwa wapinzani wa kweli wa Simba kwenye pitch, hususan kwenye dakika 90. Kila mwana Simba aliamini kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu, na ugumu ulikuja zaidi dakika nafikiri ya 10, 12 wanapata goli la kuongoza, watu wakaona ndo ngoma ngumu zaidi. Lakini kama nilivyosema hapo awali, lazima tuwapongeze wachezaji wetu, wamejitoa kwenye jasho na damu. Wamejua kwamba tunahitaji matokeo, wanaamini kwamba wana Simba wanahitaji furaha, na ndio maana wakaja kujitoa jasho na damu. Tunawapongeza katika hili. Kuna namna ambavyo tumetoka sehemu moja tunakwenda sehemu nyingine. Hizi ni salamu, nendeni mkawaambie kwamba sisi sio vilima, sisi ni people, tunakutana. Sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda, tunawachukia wanaowatuma Dodoma.
Wanatumwa na nani mwalimu?
Waambie waje wenyewe.
Nani anawatuma?
Nasema hivi, sisi hatuwachukii Dodoma, tunawapenda Dodoma. Tunaowachukia wanaowatuma Dodoma.
Nani anawatuma?
Waambieni waje wenyewe. Kwani wenyewe wanaogopa nini?
Nani?
Zai, nenda kawaambie sisi sio vilima, sisi ni people.
Si wataje Kisugu, nani anawatuma Dodoma?
Tutaonana. Nimesema Zai, sisi sio vilima, sisi ni people, tutafanyaje? Tutaonana. Lakini lazima niseme ukweli, niwapongeze sana mashabiki wa Simba hususan wa Dodoma, wanani wa Arusha, wamejitoa, wamesupport timu yao, na hii ndio nakwenda kuwapelekea wachezaji wetu kuwa na nguvu anytime kufanyaje, kwenda kupambana ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo.
Bwana wanasemaje, mkimkimbia Chobwedo kwenye ligi mtamkuta Allan Okello FA. Kwa hiyo jana wameshaenda robo finali, mtakutana mbele kwa mbele.
Nitakutana nao.
Jana tumeiona ndala mbili ambao hawachezi nje ya uwanja, ndala mbili ambao hawachezi nje ya nini, ya uwanja.
Nani? Kwa maana gani?
Jana tumeiona asilia, na mimi nichukue nafasi hii niwaombe sana viongozi wa Simba kwa heshima kubwa ya mashabiki wa Arusha, tuje nao hapa, tuje kwa kafini hapa. Kwani nakwambia
Na mtaka Yanga shangilie.
Mwalete huku.
tuwalete huku.
Yanga mumlete hapa.
Yes.
Mechi ya dabi.
Yes. Hawatoki.
Wamesema mchague uwanja nyinyi na refa
Lakini na dua la mwaka huu ambao sisi wana Simba tunaomba tukutane nao mara ngapi?
Mchague nyie refa wewe.
Mara mbili. Tunaomba tukutane nao kwenye ligi ya NBC, naomba tukutane nao kwenye Azam nani CRDB Federation Cup. Na inshallah Muumba mbingu na ardhi anasikia maombi yetu, atayakubali.
Kwa mtawamudu.
Tunawaweza.
wao wamesema chagueni uwanja, refa mwekeni Ahmed Ally.
Na refa pia.
Nani kasema?
Wao.
Wao Yanga Afrika.
Ili tuchague sisi ili weje?
Kusajili sisi tukaenda kulalamika.
Wao wangekuwa naamini kwenye refa, wangekubaliana na barua kamati ya masaa 72 waliosema Zanzibar goli la mwalimu lilikuwa kwanza, wakubali hilo, pili sisi tuchague refa. Waambieni Simba wako tayari kuchagua refa, lakini cha kwanza nendeni mkakiri kwamba goli la Selemani Mwalimu lilikuwa nini?
Wao wanaungana na refa.
Ndio, nendeni. Nyinyi si waandishi? Jadu unasema wao wamesemaje?
Chagueni uwanja.
Sisi tuko tayari kuchagua uwanja, lakini kabla tujachagua uwanja, wao waende wakiri kwamba goli la Selemani Mwalimu lilikuwa nini? Wakikiri hilo, sitachagua uwanja.
Wao wamejipata.
Kwanza anajitafuta eh?
Wamejipata tayari.
Wao walikuwa wanajitafuta. Sasa waambie wakati wao wamejipata wanajitafuta, sisi tuko sawa sawa.
Walipo tayari. Shukrani.
Asante, niwashukuru sana waandishi.